Tulia. Sikuwage na appetite hivyo sana kama Mluya. Kwaga mtu wangu.
Babe, babe, babe. Babe ona. Babe ona venye nakaa smart, babe ona.
Nini hiyo?
Si ile statue ya Father Christmas, ndio ile statue ya Santa Claus. Babe, twende tuinunue. Babe ona venye nakaa smart, twende tuinunue tuweke kwa nyumba yetu.
Sasa statue ya Santa Claus kwa nyumba ya kazi gani babe?
Si ya kurembesha nyumba, si unajua ni msimu wa Christmas babe, twende tuinunue. Ndio tu watu waone tuna celebrate Christmas, watu tuende.
But mimi sioni haja ya kuinunua, tunaweza tu buy tu balloons na tuweke kwa nyumba.
Tuonyeshe tuna celebrate.
Plus hizi ma statues zinakuwa expensive sana.
Ah. Si expensive. Sasa balloon na kila mtu ako na balloon kwa plot yetu. Sasa tuende tuinunue ndo tukae unique kwa plot yetu babe. Kama ni expensive, nitaachana nayo, hatutainunua.
Uko sure kama next year tununui?
Hatutanunua wala Yesu, tutaachana nayo.
Sasa kama tukaulize bei kwanza.
Umekubali tununue?
Sitakubali, tukaulize tu bei kwanza, sawa?
Ni sawa. Alafu kama ni cheap tunanunua.
Ni sawa, haina shida.
Akiona babe venye nakaa smart. Ah, iona ndevu zake.
Karibu to Thiongo and Sons Enterprises. Nataka niuzie nini leo?
Tunataka hii statue ya Santa Claus. Ina how much eh?
Nataka hii statue. Hii statue ni 150 peke yake.
150.
150, 150 peke yake.
150. Lakini zitoke 5,000.
Wow, babe, ni cheap.
Sikatai inatokanga hivyo, lakini huu ni msimu wa Christmas. Vitu zinauzwa cheap. Sasa nimeamua ndio mcelebrate Christmas vizuri, hata mimi niuzie vitu cheap.
We babe, tuinunue. Usikii venye ni cheap ni 150.
Uko sure baby kitu ni statue ya
Hii ni
Hii ni
ukweli?
genuine.
statue, hii ni statue babe.
Siko comfortable na story lakini juu nakupenda na sitaki nikudisappoint. Acha nikulipie, sawa?
Asante babe.
Umesema ni 150?
150. 150.
Sawa, shika.
Kwa sawa, so mnaweza enda nayo.
Tuibebe, akibeba
Acha tuibebe.
Iko sawa.
asante.
Asante.
Halo ndugu yangu.
Halo ndugu yangu, unasemaje?
Ah, usikiwa ameshanifikisha kwao kwa nyumba.
Ah, mshafika kwa nyumba already?
Tumeshafika kwao kwa nyumba na wameniacha huku ndani, wameenda kununua vitu zingine za Christmas.
Eh? Ai, kwa hivyo uko peke yako saa hizi?
Sasa niko peke yangu, alikuwa ameniweka pale juu.
Eh, sasa si unakumbuka vile tuliongea?
Sasa ndugu yangu, mipango bado ni venye iko sawa sawa.
Mipango bado ni ile ile bado.
We tafuta mtu wa pikipiki na mimi nipange pange vitu zetu taiba ndani ya nyumba sawa.
Eh? Sasa nikuje in the next how many minutes hivi?
Kuja in the next 10 minutes.
In the next 10 minutes. 10 minutes. Sasa suko.
Hata hawaishi mbali, wanaishi kwa ile ghorofa ya Kinuthia.
Na Kinuthia.
Na huko fourth floor, huko juu kabisa.
Na pale chini. Sasa wewe jipange na kuja. Nakuja na mtu wa duthi.
Sasa ndugu yangu, ongea na huo mtu wa hiyo boutique, umwachie kitu kidogo ama umwambie tutatuma na M-Pesa.
Eh? Sasa hakuna shida, acha dada.
Ametusaidia sana.
Hai sana sana.
Sawa.
Haya, na usitinde uchangamke.
Lazima.
Haya. Eh, kiongozi kuja. Sasa ile deal imeenda through. Ile tulikuwa tunaongea. Wacha niteremke hivyo. Nichukue mtu wa duthi niteremke hivyo. Tutaongea jioni. Nitakutumia. Sasa sawa. Haya, asante. Haya, siwezi sahau.
Udongo pia yako na mchezo. Tuliona tupatane hapa after akuja hapa after 10 minutes na bado hajafika. Na hiyo ni mchezo ako nayo. Anataka watu wa hii nyumba wanipate huku. Wacha nikipigie simu. Mimi nimeshamaliza kupack vitu, nimeziweka vizuri, nimebakisha kubebwa na bado hajafika. Awache mchezo pia yeye. Acha nikipigie simu nisikie kimefika wapi.
KADUSKO. KADUSKO.
Dongo!
KADUSKO.
Dongo!
Uko wapi KADUSKO?
Niko kwa hii nyumba.
Fungua, fungua. Changamka bana.
Haona chume nichelewesha wewe.
Ah, nilikuwa natafuta duthi bana.
Hizo masaa zote.
Ah, nilikuwa natafuta duthi KADUSKO.
Hii nyumba hata mimi nimeudhika, ina vitu za kuiba.
Usijali wewe, toa vitu zenye ziko kwanza.
Zenye ziko.
Eh.
Lakini leo tumeenda hasara.
Sasa gani tena?
Kwanza umenipeleka hasara kwanza.
Hasara gani tena KADUSKO?
Unaniuza aje 150?
Unajua nilikuuza hivyo ndio uende haraka.
Na tulikuwa tumeagree utaniuza 3,000.
Unajua nilikuuza bei ya chini ndio ununuliwe haraka.
Tido ninunuliwe haraka.
Eh.
Kununua haraka kiaje na watu walikuwaga na pesa dongo. Hao watu walikuwa na pesa.
Unajua nilio
Ulisikia tu huo mwanaume alisema ati hizi sanamu zinatokanga 5,000.
Unajua ni awe customer niwaangalia nikaona ni kama watu hawana pesa. Ndio maana nikaamua niuze bei ya cheap ndio wa ku afford. Unajua ningeweza kuuzia bei ya juu, wangeweza kulia wao mastori mingi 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 mingi. Ndio maana nikakuuza hivyo.
Haya dongo ulichoma.
Hapana, sasa utafanya tuchangamke tutoke before wakuje. Tuuze hizi vitu before watu wakuje.
Tuchangamke tutoke. Juu hata yenyewe kusema ukweli hata tangu asubuhi hakuna mtu mwenye amekuja kuniulizia.
Hakuna hata uliona ni wao peke yake walikuwa wamekuja, si ndio?
Sasa tuchangamke basi.
Changamka, toa toa. Changamka. Si ni vitu zinaweza toka pesa.
Ndizi tunaenda kuuza hizi.
Changamka, changamka, changamka. Woi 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 woi.
Na pia ukalia angalia wasikuje.
Lazima lazima.
Shika zote.
Ah, hizo ziko sawa, wewe kuja na hizo zingine wewe.
Eh?
Kuja na hizo zingine.
Fanya aje, teremshanga hizo chini kwa pikipiki.
Eh? Eh?
Wacha mimi nitoke tu hapa kwa dirisha juu hakuna vitu zingine mtu anaweza iba.
Na ushagamke uchugu usishikwe.
Sawa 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 sawa.
Toka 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 saa hizi, toka saa hizi.
Sawa sawa.
Sasa nikimbia utanipata hapo chini kwa duthi. Changamka. Ai, ai. Ndugu yangu, wako hapo hivi wanakuja.
Eh? Wapi?
Wako hapo, toka toka. Ah, nimejificha hapo kwa shoo.
Nisaidie na nimekwama hapa.
Wewe changamka, toka toka toka.
Kuja nimekwama unitoe wewe. Wacha. Gai.
Babe, nakuambia hii Christmas Mungu ametuonekea vibaya sana.
Wameshafika, acha nijifanye statue.
Kila kitu tuko nayo.
Lakini babe, lazima tuende ushago venye ulini promise.
Usho Babe, sini hufa yetu na gas.
Si ndio? Kai babe, mbona ona hadi viatu zako zimechaka huku nje? Nini mbaya?
Na ameziweka nje na tulifunga mlango.
Kai babe, hata hivyo. Ona hadi Father Christmas yangu imetolewa nje. Nani alitoa?
Imetolewa je babe, na si mlango ilifungwa na basi bado imefungwa.
Kai babe, songa. Ona Father Christmas yangu.
At Father Christmas.
Kai babe, nani alitoa?
Na hebu ngoja nikuulize babe, tukimnunua alikuwa na ndevu na kofia pia kwa kichwa.
Eh, alikuwa nazo.
Kwani babe,
Babe, acha kuishika hivi, ishike vizuri.
nishike vizuri aje kwani?
Ama ni mwizi babe alikuja huku hivi, mwenye alikuwa anatoa hizi vitu zetu.
Eh, ni mwizi alikuja hapa akanitoa hapa kwa dirisha.
So you mean si haikuwa Father Christmas
Usi
Gai, huyu nimekwama home.
ni mtu
ama ndio mwizi?
Ai!
Ama ndio mwizi?
Nisaidieni.
twende tumpige huku ndani.
Hapa gai.
Fungua, sitaki fungua, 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 fungua,
Wo, nisaidie.
Mungu iko wapi?
fungua.
Gai. Kidogo.
Mwizi huyu. Huyu ni mwizi wa kawaida.
Nimekuwa gai. Ai!
Huyu ni mwizi wa kawaida.
Wai.
Huyu ni mwizi wa kawaida.
Pole.
Wewe, wewe.
Mvurute. Mvurute.
Dongo nimekwama.
Huyu ni mwizi.
Tuko na dongo.
Huyu ni mwizi. Akiwa kwa ndongo, umesikia wako kwa ndongo.
Unasikia? Haya, kama